Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana, naamini tunajua vyema kabisa uhusiano ulio karibu kati ya Amber Lulu pamoja na Gigy Money. Ni ukaribu fulani ambao hata mtu kitu chake kichafu kikivuja, basi lazima ataweza kumtetea mwenzake mradi asiweze kuingia pahali pabaya kabisa. Sasa jambo lililojitokeza kwa mara nyingine tena juu ya Amber Lulu ni jambo ambalo limeweza kuwashangaza wengi sana na wengi kuweza kujiuliza maswali mengi kwamba itakuwaje mara baada ya tukio kuweza kujitokeza. Sasa hali imekuwa sio hali sana. Stori kubwa kabisa iko hapa kupitia King Po TV. Nawe mfuatiliaji wa King Po TV, endelea kuwa nami mpaka hapo mwisho wa video hii hapa, ila kikubwa tafadhali tu usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. E bana, unaambiwa mambo yamezidi kuwa makubwa sana. As we know, kwa sasa mziki wa Bongo Flava bila kiki design kama unakuwa ni mgumu hivi. Sasa hali imekuwa sio hali, na hatimaye bwana Amber Lulu bwana dada la dada mwenye shepu lake mjini bwana wa kupendeza kwa kupendeza, si unajua. Sasa ameweza kufanya jambo kulingana na mazingira yaliyopo kwa sasa. Tunajua ishu kubwa ambayo ipo kwa sasa ni ishu ya kumuhusu Alikiba pamoja na Shishi Baby. Tunajua kwamba stori kubwa ya Shilole pamoja na Alikiba imekuwa ni kubwa kweli kweli kwa sasa. Kila mmoja anazungumza lake, huyu anazungumza vile na yule anazungumza hivi. Sasa bana, vipi likitokea jambo lingine la kuweza kuteka mitandao ya kijamii? Sasa iko hivi, mapema ya jana Gigy Money aliweza kuingia katika Instagram yake, aliweza kuingia live, aliweza kuzungumza na mashabiki zake kuhusiana na sakata zima la Alikiba na Shilole, lakini kwa upande wake aliweza kuonesha wazi kabisa kwamba yupo kwa upande wa Shilole. Si unajua, yani mwanamke hawezi akamtupa mwanamke mwenzake, lakini sometimes wanakuwaga na mabifu yao, wanakuwa wanatengana, lakini kiuhalisia wanawake wanapendana sana. Sasa Gigy Money aliweza kuzungumza kwamba Alikiba ni kama amekosea hivi kuweza kutangaza kwamba Shilole hakuweza kualikwa na vitu kama hivyo hapo. So ilikuwa ni moment fulani mbaya sana kwa upande wa Gigy Money, aliweza kujisikia maumivu na aliweza kumtetea ndugu yake, rafiki yake, kipenzi chake, kuweza kumtetea na kuweza kumpa moyo, kumtia nguvu, shujaa mkubwa sana kwa kipindi hiki. Naweza nikasema kwa upande wa Shilole huenda kikawa ni kipindi ambacho kidogo kikawa kigumu, kwa sababu sometimes ukiishi na stress bana, kuna mambo mengi ambayo unakuwa unapishana nayo. Sasa mara tu baada ya Gigy Money kuweza kuingia katika live kupitia Instagram yake, aliweza kumtaja Baraka the Prince. Sasa Baraka the Prince alihusika vipi? Ni kwamba Gigy Money aliweza kuzungumza kwamba muziki ukiwa na kipaji, ukiwa na ukubwa wa utunzi, ukiwa na uwezo mkubwa wa kufanya jambo kubwa katika muziki, lakini pasipo na nidhamu ama heshima, basi wewe ni Baraka the Prince. Akatolea mfano Baraka the Prince kwa sababu Baraka the Prince tunajua kwamba ni miongoni mwa wasanii wenye vipaji vikubwa kweli kweli, lakini kwa bahati iliyo mbaya ni miongoni mwa wasanii ambao inasemekana kwamba jeuri huwa ipo katika akili yake. Sasa jambo hilo bana, Gigy Money ameweza kulizungumzia wazi kabisa. Sasa issue hiyo ya kusema kwamba wewe ukiwa na kipaji kikubwa lakini ukakosa heshima, basi wewe ni Baraka the Prince. Baraka the Prince naye aliweza kujikuta kuumia sana kuweza kuambiwa neno kama hilo kwamba inakuwaje Gigy Money anamwambia Baraka the Prince hana adabu na vitu kama hivyo hapo. Yaani tafsiri ambayo aliweza kuitafsiri Baraka the Prince ilikuwa ni tafsiri mbaya sana. Sasa imekuwa ni hali ambayo sio njema kabisa. Sasa mara tu baada ya Baraka the Prince kuona hali hiyo, ikabidi naye aweze kuingia Instagram na kuweza kumkandia makando yale Gigy Money, kuweza kumchana makavu mazito mazito, kama shingo basi ni basi, kama ni ngumi basi ni shingo, sio kama shingo basi ni ngumi. Yani kama ni ngumi basi ni ngumi ya shingo, kwa sababu iliweza kumpiga vibaya sana Gigy Money. Sasa rafiki wa karibu sana Gigy Money, Amber Lulu, sometimes anakuwa anazingwana na vitu kama hivyo hapo, lakini wanakuwa na upendo, wanaelewana kinoma noma, wanapendana sana. Aliweza kuingia katika Instagram yake akaenda kwenye sehemu nzuri kabisa ya status pale akaandika, Baraka wewe ni maji. Tulia. Mwanaume ashindani na sidiria, chill tu hapa. Vita hutoiweza. You know, siwezi kuona mwanamke mwenzangu anadhalilika. Tulia, tulia. Bana, hapa hakumkandia wala ya kumwandika kwa ubaya, ni kwamba Baraka wewe ni my G, it means kwamba ni rafiki. Unajua G, unajua kama vi slogan fulani vinakuwa vinatumika sana kwa sasa, kijanja yani. You my G, wewe ni mwanangu yani, au sio? Tulia, mwanaume shindani na sidilia. Chill tu hapa, vita hutoiweza. You know, siwezi kuona mwanamke mwenzangu anadhalilika. Tulia, tulia, tulia. Yes, akamtuliza kidesign hiyo kwamba ni vyema akatulia, kwa sababu hata kama Baraka the Prince atamaindi kusema kwamba aendelee kupambana na Gigy Money, basi jua kwamba Amber Lulu lazima atageuza shingo na kuweza kumtetea Gigy Money, kwa sababu ni mwanamke mwenzake na kikubwa hapendi kuona mwanamke mwenzake akidhalilika. Lakini jambo hilo bana limeweza kutafsiriwa kiukubwa, kila mmoja akaweza kutafsiri kivyake, lakini mwisho wa siku ni mengi yameweza kujitokeza. Hata pia kupitia akaunti ya Instagram ya anaitwa Rose Ndauka, tunamfahamu Rose Ndauka. Rose Ndauka bana ameweza kuandika ujumbe huu hapa kupitia Instagram akaunti yake na akaandika hivi: Sanaa ya Bongo imejaa chuki, unafiki, ushamba na ujuaji wa kutosha. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu, sijui yote hayo ni ya nini? Mungu tujalie hekima na busara kwenye dunia yako, maana kuna wanaojiona wao ni miungu watu, wamekuzidi wewe. Tunaishi na viumbe vya ajabu sana, ila tunakuomba Allah utusamee dhambi zetu. Wengine hawajui walitendalo, ila tunapambana nao tu, hakuna mwenye sanaa yake. Ujumbe kutoka kwa Rose Ndauka, hajataka kufungamana na mtu yoyote, lakini kaeleza wazi hapa kuna baadhi ya watu wanajiita, yaani wanaishi kama miungu watu, so wanataka waabudiwe. Sasa sijui kwamba ni nani hapo anayetaka kuabudiwa. Anyway, sio mbaya sana. Basi wewe mfuatiliaji wa King Po TV, nawe una nafasi njema kabisa ya kuweza kuangusha comment zako hapo chini. Hebu tuambie kwa upande wako wewe, sakata hili hapa la Alikiba na Shilole, unahisi kwamba mwisho wake utakuwa ni nini bana? Hivi kweli inapendeza mwanaume kuweza kujaribu kuzungumza maneno ambayo sio mazuri, mfano Baraka the Prince kwenda kwa Gigy Money? Jamani, kweli inafaa kweli? Mimi naweza nikasema tupongeze kwa Alikiba kwa sababu mpaka sasa ameweza kukaa kimya. Kimya kabisa, hajazungumza chochote kile. Kazi yake ni kuweza tu kutangaza muziki wake. Hilo ndivyo ambavyo inatakiwa. Lakini kwa upande wa Shilole tunajua yeye ni mwanamke, hatuwezi kumlaumu, lakini kipi ambacho ongeza kumshauri Shilole kwa sasa? Maana inawezekana akili yake isiwe sawa vizuri kihivyo, au sio? Basi kwa ushauri wako enda utamsaidia dada yetu kipenzi kabisa Shishi Baby kuweza kutuliza akili kidogo munkali. Basi sawa, lolote hapo chini sehemu nzuri kabisa kwa comment, mambo yatakuwa poa kabisa. Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho video hii hapa. Mungu akubariki sana. Asante. Na hii ni King Po TV, the best quality.